Rais wa Marekani Donald Trump amesema atawatuma leo Jumatatu maafisa wa uhamiaji wa forodha ICE kuwasaidia wafanyakazi wa idara ya usalama wa uchukuzi katika viwanja vya ndege vya Marekani TSA. Siku ya Jumamosi, Trump alitishia kuwapeleka maafisa hao kwenye viwanja vya ndege ikiwa wabunge wa Democratic hawatakubali mara moja kufadhili shughuli za usalama wa viwanja vya ndege. Kufungwa kwa shughuli hizo ni matokeo mzozo kuhusiana na ufadhili wa Wizara ya Usalama wa Ndani ambayo ndiyo shirika inasimamia idara TSA na ICE. Maafisa wa ICE hawajafunzwa mahususi kwa ajili ya usalama wa viwanja vya ndege ambao hufanywa na idara ya TSA. Idara ya usalama wa uchukuzi ina wafanyakazi 65,000 wakiwemo maafisa 50,000 na usalama wa viwanja vya ndege. Idara ya uhamiaji na forodha imekuwa na jukumu muhimu katika msako mkali wa uhamiaji unaofanywa na utawala wa Trump. Ukandamizaji huo wenye utata unakosolewa na wanademokratiki wengi, watetezi wa haki za kiraia na makundi ya utetezi wa sera za uhamiaji.